Allahi taala wabarakatuh. Ndugu yangu Muislamu, nikupe siri na faida kubwa iliyojificha kwenye mwezi mtukufu, mwezi wa Rajab. Hakuna anayebisha katika Waislamu wote kwa mwezi Rajab ni mwezi mtukufu katika miezi mitukufu. Tunatakiwa tufanye ibadati nyingi, tufanye fadhaili chungu nzima katika mwezi huu mtukufu ili kuvuna mambo matukufu na kuvuna fadhaila nyingi kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa kuna siri imejitokeza ambayo si wengi wanaoijua, nikaona na mimi nielekeze asa ile hadithi ya Mtume inayosema addalu alal khairi kafailihi, yoyote mwenye kuelekeza juu ya kheri ahesabiwa kama mwenye kuitenda kheri ile. Inshallah Mwenyezi Mungu anjalie malipo mema katika kuelekeza kheri hii. Kheri yenyewe ni nini? Mwezi huu wa 1445 kuna siri kubwa ambayo imejificha katika mwezi huu. Siri yenyewe ni nini? Mwezi mtukufu wa Rajabu ni mtukufu, ni mwezi bora. Alafu ndani yake kuna ile suna ambayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliidumisha kuifunga, ayyamul bidh, masiku meupe. Mwaka huu masiku meupe yale yameshikamana na zile siku tatu ambazo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatuambia mwenye kuzifunga anahesabiwa amefanya ibada ya miaka miwili. Anasemaje Mtume Muhammad hadithi yake hiyo? Man swama thalathata ayamin, mwenye kufunga siku tatu, umeelewa, min shahri haramin, katika mwezi mtukufu, alkhamisa waljum'ata wasabta kutibat lahu ibadatu sanatain, mwenye kufunga masiku matatu katika mwezi mtukufu ambao ni mwezi wa Rajab, akayefunga siku ya Alhamis, siku ya Aljuma, siku ya Jumamosi, kutibat lahu, anaandikiwa yeye ibadatu sanataini, ibada ya miaka miwili. Sasa ndugu yangu Muislamu, mwaka huu siri iliyopo, mwezi 13 ni siku ya Alhamisi. Leo ni mwezi 10 ambao ni siku ya Jumanne. Kesho Jumatano ni mwezi 10 na kesho ni Jumanne, leo Jumatatu ni mwezi 10, kesho Jumanne ni mwezi 11, Jumatano ni mwezi 12, Alhamisi insha Allah ni mwezi 13, inaanza ayyamil beidhi ya kwanza. Ijumaa ni mwezi 14, beidhi yenyewe imekomaa siku ya mwezi 14. Jumamosi ni mwezi 15, tunazikamilisha ayyamil beidhi tatu. Sasa ndugu yangu Muislamu, mwezi wa Rajabu kisha bedhi hiyo alafu imeambatana na hadithi ya Mtume, mwenye kujifunga Alhamisi na Aljumaa na Jumamosi huandikiwa ibada ya miaka miwili. Sasa ndugu yangu, hivi waacha kufunga siku tatu ukakosa fadhila za kufanya ibada miaka miwili, kufanya ibada mfululizo miaka miwili, wewe ufanye kwa siku tatu. Kwa ndugu yangu Muislamu, huu mchongo nimekupa ufanyie kazi, la mwenyewe utakuwa huwezi na kuonea huruma, lakini nawaombeni Waislamu wote, wapenzi wangu, ndugu zangu nyote, tujitahidini Alhamisi, Ijumaa, Jumamosi tufungeni tupate fadhila hizi tatu. Kwanza ndani ya Rajab, pili ni ayyamul bidh, tatu ni siku ambazo Mtume amesema zikafungwa waandikiwa ibada ya miaka miwili, na Mtume akisema hilo ni lazima litakuwa. Huyu ni swahibu sharia, ni bwana wa sheria huyu. Ma yantiku anil hawa in huwa illa wahayun yuha, hazungumzi kwa matamanio yake, yeye anachokizungumza ni wahaya amepewa na Mwenyezi Mungu Jalla wala. Akizungumze kifuate, kifanyie kazi, utaona malipo yake. Inshallah Mwenyezi Mungu atujalie tuifunge Alhamisi, Ijumaa na Jumamosi ijayo, siku za bedhi, na vile vile baraka ya mwezi wa Rajabu, na vile vile kupata baraka ya maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Atukubalie ibada za miaka miwili na atusamee madhambi ya miaka miwili na zaidi ya miaka miwili inshallah. Walhamdulillahi rabbil alamin.